You, Lord. We honor you. There is no other God like you. Hakuna aliye na nguvu kama wewe. Hakuna wa kuabudiwa kama wewe. Hakuna wa kuinuliwa kama wewe. Yesu, we munene Yesu, we. Oh Yesu. Baba, ninakushukuru asubuhi njema ambayo umetupa. Ninakushukuru. Hii ni mwezi ya tatu tukiwa eneo hii. Baba, nimekushuhudia, nimekuona katika nikiwa eneo hii ya Mathare. Nimesimama katika haya madhabahu nikitangaza ukuu wako, nikiinua jina lako Baba, nikileta utukufu mbele ya meza za mbingu, nikisema hakuna aliye na nguvu kama wewe. Mbali huu umetutoa na mengi umeyafanya katika maisha yetu. Mimi ninakushukuru kwa neema ya ulinzi, ninakushukuru kwa neema ya ulinzi in the course of the week. I wanna thank you, Lord. Ninakushukuru Baba yangu kwa neema ya ulinzi, for the blessing of the divine protection within the week. Mimi nimekushuhudia neema ya mafanikio wiki huu, na sasa wiki imefika mwisho. Tumekusana tena mahali hapa, tumekusana tena mahali hapa, tumekusana tena mahali hapa. We want to thank you, Lord. Tukushukuru Yesu. Yeah. Wewe Yesu, wewe, wewe Yesu, wewe Yesu, ni wewe Yesu. Riba Santa Bozaya, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Yesu, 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 Yesu. Ababa Santa ra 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 ra. Ri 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 bo Santa ra bo za. Ra ra ra. Ri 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 bo. Yesu. Alawa Santa ra ba bo za. Natakasa eneo hili, nalitakasa eneo hili, nalitakasa eneo hili. Na Baba pia najitakasa zako Baba. Ulimwambia Daudi, "I will be with you katika safari ya wokovu." Ukamwambia wengine wengi, nitakuwa na wewe. Siku ya leo niko katika haya madhabahu, ninasema Baba, natamani uwe pamoja nami, tembea na mimi katika hii safari ya wokovu. Wewe Baba ukanipa huduma, ukanipa madhabahu nikiwa sijiwezi, ukanipa madhabahu, ukasimama nami ili uhakikishe kila kitu kitasimama. And I want to thank you, Lord. Daudi ukamwambia, mwanangu, nitakutafutia nafasi. Na hivyo basi Yesu ukatutafutia nafasi katika hii eneo ya Mathare, ukatutafutia nafasi. Na mimi nakuomba Yesu ambaye ulioniita Mungu wa wokovu wangu, unipiganie vita, unipiganie na upiganie haya madhabahu. Fight for this altar, Lord. Pigania haya madhabahu, pigania haya madhabahu. Fight for this altar. Pigania haya madhabahu. Sio mimi niliyojipa madhabahu, Bali ni wewe ulinipa madhabahu. Yesu, Yesu, ni wewe tu. Yesu, Yesu, ni wewe tu. Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu. Ah, oh, yeah, wewe tu. Mungu, wewe ndio unaokoa watu wako. Mtu yeyote ako katika taabu, mimi ninatumaini ya kwamba wewe unamwokoa. Wewe unajua watoto wako wa eneo hii na jamii za eneo hii. Daudi akajua wewe ni Mungu unaoleta ukombozi kwa watu wako. Hivyo basi leo natangaza ukombozi, ukombozi kwa watoto wako, ukombozi kwa wote ambao wamefungwa, ukombozi kwa wote ambao wamekaliwa na magonjwa, ukombozi, ukombozi. Mtumishi wako Daudi alijua wewe ndio unaokoa mtu ambaye ako taabuni, mtu ambaye ako katika shida. Alifahamu akajua hatuwezi bila wewe Jehova, kwa sababu tuko katika eneo hili, tumekuja tuliinue jina lako na tukwambie masilahi yetu, tukwambie shida zetu. Mtumishi wako Daudi alijua wewe ni mtu, wewe ni Mungu unaokoa, unaokoa mtu yeyote ako katika taabu. Daudi akasema, na kushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, na kwa maana fadhili zangu ni za milele. Maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele. Fadhili zako ni za milele. Fadhili zako Yehova ni za milele. Fadhili zako ni za milele. Alijua una uwezo wa kumwokoa. Na wasema hivi, waliokombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi wa watesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, waliotangaza jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa, waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Hawa ni watu Baba, waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilizimia njiani. Na mimi nimekuja katika eneo hili, na kwa sababu umenitia mafuta, na kwa sababu umenituma eneo hili, na kwa sababu umeniita eneo hili, na kwa sababu umeniita Kristo, na kwa sababu umeniita wewe Baba yangu, usikubali nafsi yangu izimie njiani. Usikubali nafsi yangu, usikubali nafsi yangu izimie njiani. Usikubali tuone njaa, usikubali tuone kiu, usikubali Yesu, usikubali watoto wako wahangaike. Wewe ni Mungu na uwezo wa ukombozi kwa watu wako. Don't let them suffer. Don't let them suffer. Usikubali waangamie. Anasema wengine walipata njia jangwani, sisi hatujapata njia jangwani, tumepata njia mahali tambarare. Na Baba, hivyo nakuita Yesu wangu, sikubali tuangamie katika eneo hili. Sikubali njaa, sikubali watesi wetu watupigane, usikubali waguse madhabahu yako, usikubali Yesu. This is your altar, Lord. It is not my altar. Hii sio madhabahu yangu, hii sio madhabahu yangu.
Madhabahu yako Baba. Tunakuita Yesu. Yesu. Usikubali watesi watuangamize. Usikubali watesi waguse madhabahu yako. Usikubali wanaotuwazia mabaya watupige vita. Usikubali adui aguse madhabahu yako. Sometimes inakaa ngumu and we cannot fight for ourselves. Your sons, watoto wako hawezi wakapigana peke yao. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika na wakuona mji wa kukaa. Kuna watu wanatangatanga nyikani, kuna watu wanahangaikia nyikani, nyika ya magonjwa, nyika ya maradhi, magonjwa sugu, magonjwa sugu, baba yangu, na wakuona mahali pa kukaa, hawaoni utulivu, hawaoni furaha, hawaoni amani. Sikubali wahangaike. Show them way. Waonyeshe njia, waonyeshe njia Yesu, waonyeshe njia baba yangu. Daudi akasema wametangatanga nyikani na wakuona mji wa kukaa. Don't let us, usituruhusu tuhangaikie nyikani, usiruhusu tutesekee nyikani baba yangu, usiruhusu wapigane nasi, usiruhusu. Usiruhusu tuhangaikie Mathare. Wengi walianzisha huduma Mathare na baba yetu ukawasaidia. Kristo ukasimama na wao, Baba ukasimama na wao. Kristo wa neema, you stood with them, you stood with them, ulisimama na wao.
Hivyo basi vile ulisimama na wao, hivyo usituruhusu tuhangaike, usiruhusu wasituzingire, usiruhusu roho ya uchawi tuandame, usiruhusu waganga watuandame, usiruhusu wale wanaotengeneza uovu, wanaotupangia watuandame. Kristo, usiruhusu, usiruhusu wale ambao wana mioyo ya kupigana nasi, usiruhusu, usiruhusu Kristo. Sisi ni huduma tu tunafanya, ni dhehebu tu umetupa Baba yangu. Hallelujah. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Usiruhusu wale wanaotupangia. Don't let them find us. Don't let them find us. Baba, usiruhusu watuangamize. Usiruhusu tuhangaikie jangwani. Usiruhusu tusikose mahali pa kukaa, mahali pa kutulia, mahali pa kutulia. Don't let it. Don't let it happen. Usiruhusu ifanyike. Daudi akajua wengine walitangatanga na kuhangaikia jikani, walikosa njia, walikosa mahali kuna mji pa kukaa. Sisi umetuonyesha mji wa kukaa. Tulikuwa tunatangatanga nyikani, bali sisi ukatuonyesha mahali, ukatuonyesha eneo ya kutulia, tukutolee ibada. It is not us. Sio sisi. Eneo hii sio sisi tumejitafutia. It is not us. It is not us. Sio sisi. Sio sisi. It is not us. Sio sisi. It is you. Ni wewe umetuonyesha. Ni wewe umetuonyesha. You decided to show us the way. A place where we can dwell. A place where we can get peace. A place where we can get a divine protection from you. A place where we can get blessing. You are the one who chose us. Wewe ndio umetuchagua, bali sio sisi tumekuchagua. You knew us before we were born. You knew us. Ulitujua, ulinijua, na ulielewa ni nini, na ulijua ile njia nitapita. Na ndio maana kila mara Baba yangu Kristo, kila mara ninakuita, ninakuambia Baba yangu, nionyeshe njia. Show me the way. Nionyeshe njia. Nionyeshe njia Baba yangu. Nionyeshe njia. Show me the way. Show me the way. Show me the way. Nionyeshe njia. Nionyeshe njia ambayo nitaifuata. Wakati mwingine ninahisi ni kama niko nyikani.
Show me the way. Show me the way. Nionyeshe njia. Kristo, nionyeshe njia. Show me the way, Lord. Show me the way. I'm your son and I'm this place, Lord. Nakuuliza tu Baba, unionyeshe njia. Njia ya kuendesha huduma hii. Njia ya kuleta utukufu kwako. Njia ya kulifanya Baba uheshimiwe. Mimi nipungue, wewe uonekane. Mimi nipungue, Baba yangu. Chunguza moyo wangu, Lord. Uaminiwe ili nimepanda juu. Unipunguze Kristo, wewe uonekane. Uonekane katika hii huduma. Uonekane katika hii huduma, uonekane. Uonekane. Uonekane katika mafundisho nitakaokuwa natoa katika eneo hili. Mafundisho ambao umenipa wewe Kristo. Uonekane katika washirika. Wabarikiwe. Wabarikiwe Baba. Wale ambao wadogo umenipa na wengine ambao wanakuja wakinitazama wakuone wewe, waone neema yako, waone kibali chako, wasione maumivu, wasione madhaifu yako, bali waone wewe. Mimi nifungue kabisa, mimi nifungue kabisa Baba yangu. Sisi tufungue, watoto wa madhabahu haya wafungue, bali wewe uonekane, uonekane, uonekane. Isilo kabisa, isilo. Sikubali Baba yangu, usikubali tulemewe, usikubali moyo wangu lemewe. Don't let my heart, moyo wangu ulemewe. Usikubali moyo wangu ulemewe, usikubali moyo wangu ulemewe. Usikubali, usikubali, usikubali watoto wako wamelemewa na ibada. Usikubali, usikubali tulemewe. Hata kama majira yatakuja namna gani. Believe you, Lord, still you will hold us, Lord, with your hand. Utushike na mkono wako. Wengine wakilemewa watie nguvu. Don't let it happen, Lord. Ninajua tuko majira ya mavita ambapo huduma inapigwa vita sana, ambapo kanisa lako katika nchi yetu ya Kenya inapigwa vita sana. Usikubali kanisa lako ambayo iko katika nchi ya Kenya, taifa ya Kenya, usikubali wanakutii, wanakupenda katika nchi yetu ya Kenya. Usikubali waangamie na usikubali wakufe moyo. Najua ni kweli vita ni mingi, lakini usiruhusu kanisa lako ipigwe vita. Tuko majira vita ni mingi.
We are here. Ni kweli majira tuko, hata wachungaji wako uliowaita wanapigwa vita sana. Tuko majira ya siasa. Usiruhusu nchi yetu ichafuke kwa sababu ya siasa. Don't let, siruhusu. Siruhusu siasa zichafue kanisa. Wewe linda kanisa lako, linda watumishi wako, linda washirika ambao umewaita. Daudi akasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, wakapona na shida zao. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Waliokosa mji wa kukaa, Daudi anasema tena, walikulilia wewe, walikuita wewe, walikuinamia wewe, hivyo basi ukawaongoza katika mji wa kukaa. Walipata mji wa kukaa, walipata mji wa kukaa. Walipata mji wa kukaa. Walipokuita, ni kweli walikuwa wameteseka, walikuwa na shida zao, walikuwa wamehangaika sana. But later on, uliwaonyesha mahali pa kukaa. You showed, uliwaonyesha mji wakatulia na wakakaa, na wakamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa mwanadamu. Maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Bwana unasema nafsi yenye shauku, nafsi yenye njaa, wewe unaishibisha. Wewe unaishibisha nafsi yenye shauku na yenye njaa. Siruhusu njaa, njaa ya neno lako. Watu ambao katika hii mji wa Mathare ambao wako na shauku, ambao wana njaa ya neno, washibishe neno lako. Natamani wote ulionipa Baba yangu tuwashibishe neno kwa pamoja. By your grace, by your grace, kwa neema yako ninajua na ninaelewa. I believe you, Lord. Nakuelewa zaidi, nakuelewa zaidi. Najua una uwezo wa kutenda, najua una uwezo wa kufanya, najua una uwezo wa kutenda, una uwezo wa kutenda, una Uwezo wa kutenda. Tenda, tenda. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Kuna wale ambao wamekaa katika giza na taabu na uvuli, katika giza na uvuli wa mauti. Kuna wazee na wamama, vijana wanaokaa katika uvuli wa mauti, wanaokaa katika giza. Ninaamini una uwezo wa kuwasaidia. Ninaamini una uwezo wa kuwatoa katika giza na uwalete katika mwangaza. Bring them into light. Waletee mwangaza, waletee mwangaza, walete katika mwangaza. In the light, in the light, in the light, in the light. Vijana wanahitaji mwangaza, vijana wanahitaji mwangaza, vijana wanahitaji mwangaza, wazee wanahitaji mwangaza, wamama wanahitaji mwangaza, mwangaza katika ndoa zao, light in their families, light of deliverance in their children, light of deliverance in their work, light of deliverance in their young people, watoto wao, kwa vijana wadogo, kwa mama, light, light, mwangaza, mwangaza, light in our young sisters, mwangaza kwa watoto wetu. And some of them, they are dwelling in the place full of darkness. Miangaza ya giza katika biashara zao. But I believe you, Lord. I believe you, Lord, that you can bring light in their darkness. Jamii zetu, our families, there are some of their families wako katika giza, total darkness. But I believe you, Lord. Mimi nakuamini. Na kwa sababu walioyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu, hata wakafadhili moyo kwa tabu, wakajikwaa wala hakuna kujisaidia. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, wakapona na shida zao. Waliotoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Ewe Kristo, tunatamani uvunje, tunatamani uvunje, tunatamani uvunje mafungo yetu, mafungo yetu uyafungue, mafungo yetu, mafungo yetu, mafungo ya vijana wetu, Ambazo zimefunga maisha yao. Natamani Baba uvunje mafungo yao. Wengine wamefungwa na nguvu za giza, wengine wamefungwa na nguvu za giza. Uvunje mafungo yao. Wengine wamefungwa na nguvu za giza, uvunje mafungo yao. Wengine wanatazama na macho ya kiuchawi na kunyanyasa maisha yao. Natamani sasa uwafungulishe kutoka nguvu za giza, mafungo yao ya kiuganga, ya kiuchawi inayofunga maisha yao. Help them, Lord. Wasaidie, wasaidie, wasaidie. Help their sons. Wengine wako katika hali ya hatari, mafungo ya magonjwa, maradhi imewafunga. Natamani leo wafungue, fungua mioyo yao. Wale ambao wamegonjeka, magonjwa imeyafunga, hayo ndio mafungo yao. Baba yangu uliye mbinguni, fungua mafungo yao, wafungue kutoka mateso, wafungue Baba yangu. Wengine wako mahospitalini makubwa makubwa, kifungo wanafanyia kazi kifungo chao, lakini Baba, ninaamini una uwezo wa kufungua maisha yao. Open their life. Fight for their life. Open their life and you fight for their life. Open for their life and you fight for their life. Na mtu anaishi na maradhi, ugonjwa wa saratani, wa kansa, roho ya kansa ambayo imeingia katika nchi yetu ya Kenya, tunaikemea in the mighty name of Jesus. Wale ambao utanipa tukufanyie ibada, tukuinamie Baba yangu, natamani walinde, ufunge kila lango na ufunje kila kifungo, ufunje kila lango na ufunge kila kifungo kinaathiri maisha yao. Kizuizi chochote kinafanya wasibarikiwe. Kizuizi chochote pengine kinafunga maradhi, mafungo yao. Wengine wamefungwa katika shida, kazi yao ni kuhangaikia na kutangatanga Nairobi. Bwana, natamani ufungue maisha yao, ufungue maisha yao, maisha ya watoto, watoto wadogo. Wengine niliona wamelazwa hospitalini, wengine wanameza dawa kila siku. Natamani Baba yangu, natamani ufungue maisha yao. Open their life. Heal them, Lord. Waponye, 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 waponye. Naombea watoto wako wa mji huu, naombea vijana wapone, naombea wamama wapone, naombea wazee wapone, naombea familia zipone. Heal them, Lord. Heal them. Waponye, ponya maisha yao, ponya maisha yao.
Heal their life. Heal their life. Uliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, ukayavunja mafungo yao. Na wakakushukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana umeyavunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Wengine tumeshikiliwa na mapingo ya chuma, mapingo yanayotufunga mikono Yesu. Unapata kwamba hatuwezi kufanya kazi. Mapingo ya chuma, mapingo ya chuma ukayavunja. Natamani uyavunje. Vunja mapingo ya chuma yanayoshikilia watu wako kusonga mbele, mapingo ya chuma yanayozuia watoto wako kuendelea mbele. Baba, uyavunje in the mighty name of Jesus. Mapingo ya chuma, pingu za chuma zinaofunga vijana na kuzuia maisha yao kubadilika. Natamani uyavunje. Vunja, vunja. Break every chain. Mapingu ya chuma yanayofunga maisha yetu, Baba, tunaamrisha kuvunjika in the mighty name of Jesus. Kile chochote kinaofunga maisha yetu na kinazuia kuendelea, kinazuia tusisonge mbele, Baba, tunaamrisha kuvunjika. Ninaamrisha kila pingu, mapingu yote ya chuma yanayofunga vijana, yanayofunga wazee, ninayaamrisha leo kuvunjika in the mighty name of Jesus. Yeah. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Wakamkililia Bwana katika dhiki zao, ukawaponya katika shida zao. Ulituma neno lako la uponyaji na ukawatoa katika mapingamizi yao. Na washukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Walikutolea dhabihu za shukrani na kuyasimulia matendo yako kwa kuimba, wakashukao baharini na katika kila kitu. Bwana ukasimama na wao. Watoto wako wakiwa jangwani, you stood with them, ulisimama na wao. Yeah. Yeah. Ni wewe tu Yesu. Ah, ni wewe tu Yesu. Tuhurumie Baba yangu. Help us, Lord.
Pastor,